Hakika Ruben, mambo vipi?
Fiti fiti.
Uko salama?
Niko shega.
E bwana, Kenya unaichukuliaje ndugu yangu?
Naichukulia vizuri kabisa.
Ehe. Umependa mandhari, umependa hewa, umependa Wakenya?
Yeah, nimependa, all of the things are very good. Yeah.
Pigo tena zaidi.
Kwema ndugu yangu.
Kwema. Pale Tanzania.
Lete baba! Wanasemaje huko Tanzania kuhusiana na Radio 47 bro?
Yani pale Tanzania nakwambia you guys, you are celebrity pale. Hata Diamond anakaa.
Ala.
Mkikaa pale msifanye show yenu kwa hii nini, kwa ukumbi. Nasema nini? Ukumbi kwa Kenya.
Kwa hall.
Kwa hall.
Kwa hall.
Endeni uwanja wa Taifa kabisa.
Ala, Benjamin
Tutajaza.
Ala.
Mkapa. Tunajaza.
Mtajaza.
Ala.
You guys there ni famous sana.
Ah.
And I am the one of your fan.
Ah, unapenda sana.
Ah.
I love the show.
Asante sana.
Au pigo tena zaidi.
Na hakika tumetafutana zamani sana. Umekuwa mgeni wa hii show mara mbili tatu hivi.
Tumepiga pigia simu.
Tumekupigia pigia simu.
Yeah, mlikuwa mkinipigia simu lakini mimi niko hapa muda mwingi, sema nakuwa tu busy.
Ah.
Ah. Oh, uko Kenya muda mwingi?
Ehe, yeah. Na si ndio nyumbani?
Ah.
So ile story tuliongea.
Ile story tuliyosema ilikuwa ni kweli?
Ile story yenye nilikuwa nimeandika, I hope mlichukua kwa page yangu. Sasa ile story ahafu ni kweli ni ya kwangu sure, lakini niliiongezea vitu ili kufanya nini? Ilete ladha.
Manjonjo.
Lakini asilimia like 70, 80, 90 ni kweli.
Ah.
Yeah.
Hakika nyumbani ni wapi?
Mimi ni Mkenya.
Mkenya.
Mimi ni Mkenya, si mimi ni mtu wa Kakamega.
Kutoka sehemu gani? Wewe ni wa Kakamega. Wewe ni
Yeah.
Mluje.
Mluya.
Mimi si Mluya, mimi ni Mkabaras.
Mkabaras.
Yeah.
Okabra.
Kabras.
Yeah.
Oh.
Kabla, yeah.
Ni ndio mnakula miwa.
Babangu, yeah, babangu ni Mkabras.
Ehe.
Yeah. Yuko hapo watu wa Malava.
Na, oh, na mama ni Mtizedi.
Na mamangu ni Mtz. Yeah.
So ukaenda na mama wewe.
Yeah, kote nakaa like a half a half.
Okay.
Lakini yenye tu mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya.
Yeah, ni Mkenya.
Unajua tatizo la Waafrika nao. Umezaliwa na mama Mtanzania, baba Mkenya. Unasema wewe ni half caste.
Eh bwana. Tatizo ni hilo.
Eh.
E bwana, hakika Ruben, karibu sana. Katika ile story yako ulisema kwamba kilichokufanya ukimbie ni kwamba ulianza kufanya kazi ya ukahaba na wewe ni mwanaume. Hebu tueleze ile kazi ilikuwa kiaina aina gani, na usitudanganye kwamba hivyo ndio miongoni mwa vitu ambavyo uliongezea.
Eh.
Yeah, okay. After kutoka TZ nikaja nikarudi hapo nini Kakamega.
Naam.
Ndio life ilikuwa too hard.
Naam.
Yeah, nikaanza hiyo biashara ya nini. Si kama ukahaba wa siku hizi hiyo unakaa kwa street, lakini ni the way una date mtu ndio atakuwa akikuspoil. Hiyo nayo ni ukahaba tu.
Oh,
Ala.
Kama una date mtu then unamtegemea kila kitu na wewe pale humpendi, uko pale juu yako na pesa
Eh.
maslahi.
kiasi, we pia ni sex worker kama wengine tu.
Eh.
So unashughulika chumbani ili
Ala.
Yeah, so nilikuwa nikifanya hiyo juu naweza date msichana au mama wa makamu kiasi, then unamkoreza kwa mapenzi, kwa mahaba, then atakuwa akikutunza hapo.
uishi.
Ala.
So ulitunzwa sana hapo Kakamega.
Yeah. Nimetunzwa.
Hiyo biashara umefanya kwa muda gani?
Ni kwa muda like 4 to 3 years hapo ndio life tena ikawa hard, ikatokea hivi na vile, nikaona kule like client si wengi, nikahamia tena,
Waluya hawapendi mahaba.
nikahamia
Eh? Kwa hiyo umekuwa ukitumika miaka 3 4.
nikahamia.
Wewe unalelewa tu.
Nalelewa, ya ni kutunzwa tu. Ni vile tu mi ni mtu selebu, kwao nikitunzwa inaonekana like a big deal.
Eh.
Lakini watu wanatunzwa wengi.
Na mbona mashabiki Tanzania wakikuona hivi kama umekuwa kahaba, umefanya hii kazi kwa muda mrefu, wanasema eti hauna hata clean sheet moja?
Sasa ni wao wanaongea. Ukisema mtu hayuko na clean sheet vile na vile,
Eh. Ati soda haina gesi.
okay, ina gesi. Wakuje wanywe mpaka wapasuke macho. Soda ina gesi. Na mimi saa hizi ni baba wa wenyewe.
Eh.
Yeah, mimi nina familia. Alafu saa hii nimeokoka, ninamtumikia Mungu. Hata hii kwa story ya comedy, nasikitika kuwa nitawacha si muda mrefu.
Eh. Kweli?
Juu my mom saa hizi ataanza kunihamisha huko taratibu.
Ah.
Oh, urudi Kenya.
Ah, yani aache comedy atumikie Mungu full time.
Okay. Yeah, mamangu ndio anataka shughulikie hiyo.
Bro, unajua Wakenya wengi na Watanzania wengi.
Unaona watu wengi hawajui. Babangu mimi ni pastor ujue.
Oh.
Oh.
Yeah, sure. Tena hapa hapa Kenya.
Unatoka familia Iliyookoka.
Ya kichungaji. Yeah.
Lakini ukaamua tu uwe sex worker tu.
Babangu ni pastor na ako hapa hapa Kenya.
Bro, kwa nini Watanzania wengi na Wakenya wanadhani kwamba wewe hauna clean sheet? Why? Why do you think they say that?
Nafikiri kila mtu ako na scandal. Labda the way inaongea na sound, inaongea taratibu, labda wanaweza sema hivyo, labda kutokana na vitu fulani alisikia pahali. Yeah, lakini sio mimi tu niko na scandal, hata wewe pia una scandal. Ni vile tu zinatofautiana.
Kila mmoja.
Wewe unaweza kaambiwa ni mwiba wake za watu. Hiyo hani ukwepi. Lakini kuna namna saa hii unajua nimekuwa mtu wa church sana.
Ndio.
Kuna place God anaweza kukuweka hapo, wewe mwenyewe pekee huwezi kujitetea.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Nikuulize, kawe ni Mkristo. Hivi unafikiri ni rahisi? Ilikuwa rahisi kwa Yona yule alimezwa kwa tumbo ya samaki. Alivyorudi kwa bibi yake kumwambia, sasa mke wangu nisamee tu hizi 3 days nilikuwa nimemezwa kwa tumbo ya samaki, so niamini tu. Unafikiri ilikuwa ni rahisi kuaminika?
Hawezi amini.
So kuna vitu kama saa hii, unajua hiyo story ya clean sheet nimesikia mpaka saa hii nishaona nomo. Yaani kuna muda unakuja unajieleza mpaka unaona
Lakini mimi niliona video ukiwa na mashalavu pale, upo vizuri.
sasa Mashalavu ni mwanaume. Ni sawa, yani niko vizuri. Yeah, that's cool.
Upo vizuri.
Yeah, ndio hivyo. Na pia huwezi kusema sasa nitafanyaje? Mimi nimesema clean sheet ipo. Watu wanasema haipo. Sasa tufanyeje?
Si waamini wanachotaka kuamini.
Mimi ndio niko na huu mwili. Nyinyi hamna huu mwili. Hiyo story ya clean sheet haipo umeitoa wapi? Kuna place nilisema nimeendea mbaba. Mi afu watu waniheshimu.
Uko unaendea mama.
Ni hata hiyo story mi hata ukifuatilia pale nilisema kuna day yenye niwahi patana na nini na huu msichana
Ndio.
Naam.
hapo Nairobi, ndio nimkule mpaka mambo hiyo imtokee, ndio nihamie TZ.
Ndio ukakimbia.
Sasa unaona watu waligeuza, wasema oh, alikuwa sijui mbaba. Ni vile tu mtu anaweza twist. Hata we nafikiri ulishawahi kupitia situation ya umeongea kitu then watu wakatwist,
Watu wanabadilisha.
Wakakitranslate na kukitwist ili waeke tu narrative yao wanaotaka.
yani wanaleta kitu kingine. Yeah.
Hakika umezungumziwa vitu vingi.
Alafu nimezungumziwa vitu vingi.
Watu wanasema mpaka una shule hakika, una own shule.
Ya shule niko nayo, niko nayo.
Upo nayo.
Yeah.
Wewe ni director wa shule na una own shule.
Exactly. Exactly. Now you are speaking.
Shule aina gani?
Ya kuanzia nursery mpaka huko secondary.
Okay.
Inaitwaje, kwa maeneo gani?
TY School iko pale nini? Iko maeneo ya Iringa pale.
Iringa.
Ya Iringa juu.
Shule ya kwako.
Yeah, sure.
Na wanafunzi wanasoma, wana graduate vizuri na nini?
Wow, beautiful.
Yeah, sure. Ni vile tu mimi si mtu wa kujiproud.
Na unalipa walimu mshahara.
Why not?
Mako usijifanye kama roho safi.
Kwa hiyo bili inamaanisha
Hapo. Yaani nikwambie kitu, 70% ya vitu ambavyo watu wanasikia huko kunihusu ambavyo mimi sijaviongea ni vya uongo.
ndio. Ndio.
Story ya shule mimi niliongea, lakini hakuna siku. Let me tell you something. Kama ningekuwa ni mtu wa forex, kwa nini niogope? Sinakuja tu naambia jamani, kwenu tuna amani, mimi clean sheet haipo. Sasa kwa nini niogope? Kama hivi venye naweza nikaja nikasema guys, clean sheet ipo.
Na zingine bado unafanya.
Mimi tena hata siko single. Mimi niko na bibi, niko na watoto.
Watoto.
So siwezi ogopa hiyo kitu.
Hivi nikuulize ndugu yangu, hivi vitu ambavyo watu wanazungumzia huwa vinakuingia akilini pengine sometimes unakaa unajiuliza ni jinsi gani unataka kusafisha jina, ama wewe poa tu, wacha wafikirie wanachotaka kufikiria?
Afu
Maanake najua kwa mtu mzima kama wewe, mtu mwenye familia na mambo yako yanakuendea, labda biashara, it can affect you and it can affect the business.
It can affect you yani.
Maybe huwa inakuingia, unaanza kufikiria sana na kuwazia.
I'm a son of God.
Okay.
Wanadamu wataongea. They will talk. Hawezi wanyamaza.
Whether you like it or not.
Whether you like it or not. Kwa watu wataongea.
Okay.
Mimi nishavuka kwenye hiyo majaribu ya kuongelewa. So nimeshaongelewa sana sana sana. Lakini si niko hapo. Niko hapo.
Umefika Kenya, Radio 47.
Unaona mtu anaweza comment pale, unajua hivi na hivi, ukigusa profile yake inasema follow back. Na ni mtu amekutusi. Na mbona unifollow na unanitusi?
Ni kweli.
Unataka nini? Mimi sikujui wewe unanifuatilia hao.
They are fans in denial.
Ya afu walio wengi wanatusi watu kwa mitandao. Fuatilia profile zao, pages zao, wote ni maskini, wako na hali chini.
Ni kweli. Low lives. True.
Hakuna mtu tajiri amepiga picha kwa G-Wagon, amekaa vizuri, ana nyumba nzuri, amejipost, page yake ni expensive, uone akitusi watu.
Ni kweli.
Atusi.
Fuatilia page nyingi za watu wanatusi watu ni pseudo, utaona humo hazina majina yao, utaona tu watu ni maskini wamepiga selfies, hazina hata quality nzuri na hawana kazi.
Zinakaa ni kama zimepigwa na CCTV.
Ukiwa uko busy na kazi kama sasa hivi uko kwa kipindi, ukitoka hapa sijui uende saloni, utakuwa na muda hata kufuatilia utusi mtu.
Naam.
Hauna.
Yeah.
Hakika Ruben, katika hiyo shule yako Jinsi huwa unatoa zile komedi zako, kuna wakati ulikuwa unafanya usiku usiku ukiwa kwenye sijui ni shamba, wakati mwingine uko nyuma ya neti. Do these teachers take you serious? Wakati umesimama pale kwamba wanataka kutoa sheria shuleni. Na wanakuona tu.
Alafu anaona content zako akasema director wewe kizungu chenye kibovu.
Hebu niambie.
Hebu nikwambie kitu. Unajua kuna utofauti wa Mbaruku wa kwa redio na yule Mbaruku akiwa na bibi yake home.
Naam. Ehe. Ehe. Kweli.
Yeah. So kuna utofauti wa Hakika Ruben huyo unaona kwa social media na yule akiwa kwa shule.
Naam.
Yes.
Nikikwambia sasa wewe naona kama hatuwezani, unaweza ukapokea hii barua ukatafuta kazi sehemu nyingine.
Unafuta mtu kazi.
Utaelewa kama mi ni comedian au si comedian. Nikikuita nikwambia you just do a great job.
Yes.
Saa hii tunaona darasa la 4 umewafaulisha vizuri.
Naam.
So kutoka hii 900,000 ulikuwa ukilipwa kwa mwezi ya Tanzania, sasa utafika hapo na 1 million ya Tanzania.
Naam.
Hapo utaona mi ni comedian au ni mtu serious.
Like unawambia hivyo. Ama wewe ni mtu.
Sasa huko nikiwa huko ni mtu mwingine. Hivi unajua mimi ni mtu wa praise and worship.
Ala.
So you sing.
Anaimba, ako na ngoma huyu.
Ukinikuta naabudisha hapo hutakaa uamini. Na watu wanazama kabisa.
Ana ngoma hakika inaitwa Vita Si Yako.
So sasa unaona vile unanijua inalingana na wewe ulikuja aje. Ukija kwangu kama malaya nitakutreat hivyo hivyo kama malaya. Ukija kwangu kama mtu wa simtu nitakutreat hivyo hivyo. Ukija kwangu kama mtu wa kanisa nitakutreat hivyo hivyo.
Naam.
Kwa mtu akikusimulia kitu kunihusu inategemeana alikuja kwangu namna gani.
Yes. Alikuja vipi?
Yeah.
So unasema anavyokuja ndivyo anavyopokelewa.
Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia oh, unajua yule yuko hivi na hivi, muulize ulienda naye, ulikutana naye
Pigo tena zaidi.
Na gia gani?
katika mazingira gani? Mi siwezi kutana na watu wa kanisa nianze kusema oh, unajua huko mtandaoni watu wanasema mambo ya forex, si hata nishangaa. Kutana na mtu wa kanisa nitaambia habari za ukuu wa Mungu, nitaambia jinsi gani Mungu alitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi, ni kwa jinsi gani Kristo aliamua kusacrifice, kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Atashangaa huyu nani huyu?
Aliacha enzi akashuka chini, akasema basi anyway nitashuka huko chini nizungumze nao.
Au sio?
Unaona?
Bwana,
Amen mchungaji, amen.
Yeah.
hiki Kiingereza ambacho unakivunja, huo unakivunja kwa sababu ya na comedy ama kweli uko hivyo ndugu yangu?
Yeah, basi najua English.
Are you sure you know English?
Sure I know.
Let's speak in English for 1 minute.
Okay, let's go. Let's go.
So what are you doing in Kenya, my brother?
It's just a home.
Oh,
I'm just here. My father is here. I think everyone knows my father. Yeah.
Is there any other thing that brought you around?
What do you do for a living at home? You just breathe oxygen at home.
And how do you survive? You know, you have to make money.
I am homeboy, so I just stay at home. Yeah, if I go to Tanzania, I just do my work over there.
How are Kenyan people? Are they receptive to you or they judge you?
I'm a busy person. If you judge me or you accept me, it's none of my business. You just mind your business.
Pigo tena zaidi.
I mind my business. I don't judge you. You don't judge me. Yeah.
Upo vizuri kaka.
Yeah, you are welcome and have a seat.
Kwa kweli.
Naona hapo Watanzania nimewawakilisha vizuri. That was ridiculous.
Anasema bwana Billy wa Ruben ni Mluya ama Mkamba? Hebu jaribu kumwambia aseme nobody is perfect. Hakika Ruben. Shabiki anauliza, wewe Mluya au Mkamba?
Mimi ni Mluya.
Mluya.
Yani ya nyanyangu ndio Mluya.
Lakini hujui Kiluya hata kidogo.
Ah, si sana.
Mbolauri.
Sijakaa sana. Yani,
Nini unakifahamu about Luya?
About Luya. Nafahamu hiyo tu kukua hapo kuwa Mluya basi.
Nothing else.
Hujui hata kabusie.
Nothing else. Nazisikia hizo lakini sijawahi kufocus nazo. Juu mimi nimekuwa tu mtu wa kusoma international schools kwenda huku na huku.
But do you say?
Ehe, come again. Wewe mwenyewe tu unaona sisi ni watu tumetokea kwa family rich, si sana lakini yeah,
Munajiweza.
tunajiweza kiasi chake.
Hebu tuongee kuhusiana na journey yako ya content creation. Like ulichipuka tu from nowhere, ulianza kwenye giza giza na kwenye neti, you know, then baadaye kika blow sana. Katika journey yako ya content creation, ni kitu ambacho ulikuwa umepanga ama uliamua tu ama video moja ndio iligo viral alafu ikawa ndio hivyo?
Yeah.
Ya, ni hivyo, nilikuwa huko Tanzania.
Naam.
Nilikuwa nikifanya kazi za kama house boy. House boy.
Naam.
Nilikuwa nafanya kazi hapo kama house boy kwa huyo mzee anaitwa Mzee Ruben.
Naam.
Na hiyo family ilinipenda sana. Saa that day kwa Christmas, kwa mwaka mpya, tulikuwa na mkesha wa mwaka mpya. So nilikuwa na mtoto wa huyo mwenye nyumba.
Naam.
Nilikuwa wamenizawadia simu. Na ile simu ndio mara kwanza naona simu ina flash. Yaani unaweza rekodi hata usiku.
Aha.
Ya saa wakati tunatoka kwenye hiyo mkesha wa Happy New Year.
Naam.
Ndio nikawa najirekodi namwambia, unaona dogo, yani hii simu ni nzuri sana, nimefurahi mmenisaidia. Nikawa nasema jamani, kama mnavyoona tunauza giza. Kwa wale wanataka giza, unaweza kupata giza lako hapa, hutaona stress, hutaona njaa, hutaona maumivu ya mapenzi, hutaona maex wako. Tuungisheni giza jamani. Limebaki chache, karibuni. Ndio nikasave hiyo video. Sasa nikaona like kwenye simu sio sehemu safe sana ya kusave. Nilikuwa na account ya TikTok.
Naam.
Nikasema acha ni save huko.
Ndio isipotee.
Yeah, nilipost tu isipotee. Sikuwa nafikiria kwa maana ya kupost niwe famous.
Naam.
Sasa nilipost huko. After 2 to 3 weeks hivi naona ndugu yangu ananipigia. Tupo kwa group ya shule hapa, tunajadili hii clip, umesema unauza giza. Nikaona kumbe watu Sasa pale kulikuwa tayari kuna vitu vingi vingi nimeposti hapo tu vya kwangu.
Wameiona.
Ndio watu wakaanza kuja. Si unajua TikTok muda huo ndio ilikuwa inaanza.
Naam.
Ndio ilikuwa inaanza, so walikuwa wana promote videos zinaenda hapo. Basi nikaona tu ni kama nimekuwa celebrity, nikawa napigia simu na ndugu zangu wa Dar es Salaam. Wananiambia fulani kakuposti, sijui Juma Lokole kakuposti, sijui nani kakuposti, hao watu ni celeb kwa pale TZ. Nikasema okay, yawezekana nishakuwa celeb. Watu walivyojaa nikafunga mfuniko tukaendelea. So nikaona hapo.
Pigo tena.
Unajua Billy, hawa content creators mimi siwaelewi.
Naam.
Kwa sababu sasa hivi anasema anatoka kwenye familia ya kitajiri. Alafu amekwenda kule Amekuwa houseboy.
amekuwa houseboy.
Hata simu amenunua na tajiri kule. Hivi tunaunganishaje hizi story mbili?
Sikia nikwambie kitu. Mtu kutoka familia ya kitajiri haimaanishi kwamba huwezi kupitia bad situation.
Okay.
Unaona kuna wazazi ambao wana life nzuri, wana maisha mazuri, lakini wana mtoto yuko kando.
Ndiyo.
Unaona kwa mfano yeye baba Robert Lombas. Yeye ako na familia nyingine huko, si ndio?
Okay.
Mimi mamangu yuko TZ.
Okay.
Huku kuna muda unatoka huku unakuta kuna mama mwingine, ukienda kwa baba, ukienda kwa mama baba mwingine, ukija kwa baba
kuna
kuna mama mwingine.
Kwa hiyo kuna muda inakuwa inakufanya unakuwa uncomfortable. So ili uwe safe kuna muda unaamua kutoka tu hapo.
Okay.
Yeah.
Pale Bongo.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba hujazaliwa familia ya kitajiri.
Okay, familia ya kitajiri lakini mnachakachua sana.
Mambo ni mengi.
Ukitoka kufanya kazi hapa haimaanishi kwamba hujawahi kufanya kazi ya redio. CV inabaki vile vile.
Hakika. Tanzania hivi tunavyozungumza, hii show ni show kubwa sana.
Yeah.
Hii Maskani.
Yeah.
Na kama unavyoona tuzo zetu hizo, tulituzwa siku ya tarehe 14.
Yeah. Yeah, I saw it.
Ilikuwa tulipewa tuzo hiyo kama show kubwa zaidi na show bora hapa nchini. Wanasemaje huko? Maana tunataka kuja huko, tuna tiketi zetu za ndege, tunataka kuja Dar es Salaam.
Tuje angalau tuje tupige show kule.
Mjeni tu. Kule tunawapenda sana. Mjeni, mjeni. Mtajisikia vizuri. Nyi mjeni. Ukitaka ujue uzuri wa ngoma, ingia ucheze.
Au sio?
Mjeni pale tuna upendo sana.
Tuko safe.
Yaani mtashangaa, tutawapenda. Mko safe sana. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Kwa pale mko safe sana, hamtaamini.
Kweli?
Yaani mko safe.
Uko sure tutarudi tukienda?
Yaani kwa nini msirudi? Kwani nyinyi ni wa TZ?
Hakika.
Mtarudi, kwa nini mbaki kule?
Hakika natuongopea.
Sana tu.
Hapana. Hapana.
Hakika natuongopea.
Yaani siwezi kuwaongopea nyinyi, mjeni pale tuna amani tele. Tena katika kitu ninaweza sema tofauti ya Kenya na Tanzania. Tanzania kuna vyakula. Kenya sijaona kama mna vyakula vizuri sana.
Labda hujatembeza sehemu nzuri.
Sasa nimekuwa hapa muda wote, nitembezwe na nani jamani?
Tatizo unajua unaenda kwa
Mimi nimeshawahi kuwa mkola pale nani Kanailo. Yeah, sure.
Ulikuwa unafanya nini?
After life kuwa hard, niliamua tu kujiingiza hapo kuwa mkola. Lakini baadaye nikaona nitauliwa hapa. Tena nikarudi kwa ile business nyingine ya kurubuni wanawake kwa mapenzi. Ndio nitaenda hapo ni muapproach mwanamke.
This 3 month za kwanza, I don't request for anything. Juu naweza nikakuspoil pia. Lakini after kuona umeshazama umekolea, ndio utaanza sasa kulipa fadhila. Nita request pesa hapo. Juu ukishazama nikikurequest pesa uwezi unapeana.
Au unapeana. Lakini mwanzo mwanzo
Umejenga imani na trust.
Ya, na mimi pale nakuwa na, unajua najua unajua ukiwa kwa mahusiano na mtu unaweza delay some things, lakini mi pale nakuwa najua kabisa niko kwa mission fulani. Kwa hiyo najitahidi kutoa ile mahaba yote kwa client.
So huo nao utapeli pia.
Ambapo yeye anajua mi ni mpenzi, Niko kazi.
Kumbe wewe uko kazi.
Hakika.
Hiyo nayo ni utapeli Yeah.
Ni utapeli huo.
Kwa hiyo ni uconman. Unajua hii story ya kuwa mtu anasema oh, kwa nini amesema yeye ni kahaba, sijui kimeenda kikarudi. Hata wewe pia umedate na watu zaidi saizi ya 4 5, we na we ni kahaba vile vile.
Kweli.
Kwa sababu almost mtu asiye kahaba amedate mtu huyu Mmoja huyo tunaweza Kama una ma ex tena mimi nina uhakika tena kama bili nikikuangalia, I hope daladala itajaa.
mmoja. Lakini yoyote aliye na ex.
Unaweza itisha mkutano kabisa.
Waje hakika. Wewe una njozi.
Mi mwenyewe nikiangalia hapa mpaka saa hizi niko na 31. Watu nilio date nao. Kuna wengine mpaka nikikutana nao nasema, pia huyu nisha date naye. Mpaka unajua ukiwa celeb kuna muda watu wanajiproud. Nisha date naye, mpaka kuna mtu mwingine ni mbaya mpaka unatamani umlipe. Useme, Usiseme please.
Asiseme.
Watu watanielewa.
Hakika kwenye content creation ideas zote zinatoka wapi?
Zinatoka mbinguni.
Ala.
Mi ni Mkristo, Biblia inasema hivi, mtu hawezi kupata kitu chochote chema isipokuwa amepata kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Shetani hawezi kupea kitu kizuri. Hata akikupea atakuzunguka. Mbele kule atakukaba.
So usiku ukilala unaota?
Sio usiku. Kwa mfano kama saa hizi si umecheka? Ni mpaka nimeenda kulala.
Ala.
Sasa simpigie Mungu makofi hapo.
Imekuja tu.
Kwa hiyo inakuja tu.
Okay.
Inasema hivi, kipawa ni kitu cha thamani ambacho anakuwa nacho mtu. Mtu anavyozaliwa, Mungu anavyomuumba mtu yeyote yule, awe chizi awe nani, huwa anaweka kitu fulani kwake unique. Unaona watu wenye wako wengi hivi.
Naam.
Kila mtu amemwekea kitu Unique.
Unique.
Sasa huwa inakuwa kazi kujua kitu changu unique ni nini.
Kipi?
Unaona mtu anang'ang'ana na mziki, anang'ang'ana na mziki, kumbe Mungu aliweka unique yake ni business. Akigusa tu biashara ya vifaa vya ujenzi, ndio hapo atatokea.
Mambo yanaenda.
So lazima ujue kitu changu unique ni nini. Mi unaona kuwa secretary ilinishinda, kuwa mchungaji. Mi nilikuwa nikifanya gospel pia.
Ikashindikana.
Lakini ikashindikana, hakikuwa ndio kitu Ilinishinda hiyo.
Kazi ya nyumba umejaribu wapi? Naomba tuongee siku ya mwisho tukienda kwa Mungu. Manake ulimwengu huu watu wana dhambi sana.
Sana.
Watu wanatenda dhambi sana. And I'm here asking myself, hiyo siku tumefika kwa Sagodi, je, atakuwa anatuongelesha sisi yeye mwenyewe personally ama atakuwa na wasaidizi malaika ambao wanashika kesi ya kila mtu? Na je, hao malaika watatutendea haki?
Bwana, hiyo event ni event kubwa sana. Ujue si tumekuta watu bado wanafanya promo ya hiyo event ya siku za mwisho. Promo imefanyika kubwa sana. Hiyo ni event kubwa haijapata kutokea. Hiyo ni event watu wataingia bila kiingilio, lakini wataingia kilazi.
Upendo utaingia,
Upendo utaingia, take?
Utaingia.
Kuna vitu vingi hiyo siku.
Naam.
Kuna sinema itaonyesha pale. Tutamuona Billy mpaka tuseme, Billy hauna clean sheet.
Kweli ulifanya haya?
Tutamuona pale Hakika Ruben kwa TV anakataa ana clean sheet. Huku tena na mbona huna? Kwa pale TV itaonyesha. Hiyo event itakuwa na mvurugano mkubwa. Kuna watu walikuwa wanasema huyu ndo pastor wangu na mtrust. Na atamuona pale akikula kondoo. Yaani mambo yatakuwa very fast, very fast. Hawezi kataa. Hiyo event hakuna cha mimi ni Trump, hakuna cha mimi ni Ruto, hakuna cha mimi ni Samia. Wote watakaa pale tukiangalia naye speaker ni mmoja tu.
Sagodi.
Ni Sagodi amekaa hapo.
Katika kiti cha enzi.
Kwa hiyo ni event kubwa. Yaani ni event kubwa.
Biggest event. Inatangazwa kila siku.
Inatangazwa kila siku. Kwa hatujui hiyo event itachukua muda gani, host atakuwa ni nani, MC ni nani, yani tutakuwa confused sana.
MC, Watumbuizaji.
Na vitu vinasonga haraka.
Imagine unaona wachuna ngozi walitrend sana Afrika enzi hizo.
Naam.
Lakini Marekani ilikuwa shwari tu. Unaona story ya nini sijui maandamano kuna muda yana trend Kenya tu. Ukienda Tanzania kuko
kimya.
Amani.
Sasa hiyo event ita trend all over the world.
Kuna kitu hakika umetaja Na I think it makes a lot of sense. Umesema kwamba wewe unaweza kuwa umeng'ang'ania utangazaji hapa na kumbe nyota yako ipo katika kazi nyingine.
Yeah, sure. Yeah.
Umesema ukatoa mfano, kwa mfano usanii, wanamuziki.
Yeah.
Naam.
Umeng'ang'ana wanamuziki, usanii haulipi. Peter Msechu saizi anafanya vizuri sana kwenye real estate.
Yeah, sure.
Anajenga majumba.
Yeah, sure.
So it makes a lot of sense. So wewe kama si kufanya content creation, ungekuwa unafanya kazi gani?
Yeah, sure. Mimi nilikuwa naimba gospel. Lakini sidhani kama hata mnajua kama nina nyimbo za gospel.
Mimi najua.
Mimi nimefanya videos na madirector wakubwa pale TZ.
Lakini zote zimebuma.
Zimebuma, haikuwa ndio kitu unique aliniwekea.
Huna mganga wa kukushikilia usanii pia unataka uwe na mganga.
Hakuna, si uganga.
Ni lazima uwe na mtu wako ambaye akutilia ubani.
Si uganga.
Nini sasa?
Hapana.
Nini?
Haikuwa kitu changu cha unique ambacho Mungu amenipa.
Ala.
Ya kitu yangu unique nilivyogusa tu video moja ndio hiyo ilienda.
Hebu tuimbie basi kitu basi.
Kasambaa.
Niwaimbie nyimbo ya nani?
Sasa una nyimbo zako kibao wewe.
Ya.
Una nyimbo zako kibao.
Lakini
Kwanza kuna moja hapa huwa inaitwaga Vita Si Yako.
Vita si yako. Kuna hiyo Vita si yangu si yako inasemaga, hakuna mtu mbaya kama wewe, watasema umeloga, umeua, umevunja moyo, umefanya matambiko. Usishindane na mtu bila sababu, usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote.
Hakika
Vita si yako, usipambane mwenyewe. Vita si yako, usipambane mwenyewe. Mwachie Yesu akupiganie, mwachie Yesu akupiganie.
niseme kitu, ulifanya vizuri kuacha mziki.
Sema.
Maana
Tufanye content.
hata kama mimi ningekuwa Mungu, sikutoi na hiyo.
Ni kweli, lakini ndio useme kwa maiki. Ulikuwa una uwezo wa kuniita hata kando tu useme, unaona pale uliimba vibaya sana.
Sasa
Ujue mimi nimepanga vina kabisa. Haijakaa poa.
Sasa kama Master J na Aunty Rita na Salama Jabir wakaa kwambia hapo jaribu tu kulima.
Hamjapenda. Lakini we ni ndugu yangu, usingesema kwa mic. Ungesema tu Sole, unaweza toka nje mara moja nikuambie kitu. Ndo maana nilitoka huko.
Lakini ulifanya jambo la maana, jambo la mwanya sana. Manake ungeendelea huko, hata tungekujua huko.
Ungetoka. Kaka, ungetoka.
Ungekuwa unakula views zako 200, unateukia mbele huko.
Ila 200 ni wengi, ningetosheka tu nao. Watu 200 wakisema uwape one nini hiyo 100 ya Kenya utaweza? Ni wengi ujue. Asema wewe ni mtumishi.
Azao bana, oya ati I solid, pole kwa majukumu ya kujua Kiingereza.
Ndio huyu ndugu ya Nabii. Sikia sasa.
Ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Anasemaje Niki Mhamboli?
Napenda jinsi jamaa yupo wazi, yani hafichi.
Pigo tena zaidi. Anasema bwana Kabras.
Kabras iko Kakamega. Sasa huyo Ruben ni Mluya pure, sisi ndio Sifuna wanangu. By the way Ruben, Kabras is a subtribe ya Luya.
Yeah.
Kwa hiyo zipo subtribes kama 18.
Yeah, ndio. Najua, ndio maana nami nikaona nikuanzishie kwa hiyo ya chini kabisa ujue kwenye nimetokea.
Yaani tujue roots zako.
Umeoa Mluya?
Yeah, ujue mlo. Hapana, nimeoa MTZ.
MTZ.
Yeah.
Una watoto wangapi kaka?
Mchaga.
3 of them.
3.
3.
Niko na mmoja ako form 4 kwa Tanzania pale.
Ala.
Yeah, niko na wengine wadogo wawili.
Miaka 31.
Naam.
Upo na mtoto form 4.
Yeah.
Eka mic kidogo iku face.
Yeah, nilianza hizo mambo nikiwa ya mapema.
Mapema.
Nikiwa form 4 kwa pale nini Tanzania ndio nilianza hizo story za usherati.
Na familia yako inakula na inaishi vizuri.
Inakula inaishi vizuri kabisa. Ulishawahi kusikia kwa social media familia yangu ikilalamika?
Au umeificha sana by the way. Mbona hujai post mke wako?
Sijaificha, sema watu mke wangu mimi ni mtu wa kanisa sana.
Mke wake namuonaga mara moja moja.
Mtoto wangu mkubwa hauwezi, hujai kumuona.
Hujai post hii.
Kweli?
Sijai mpost hata hana account kwa TikTok.
Kabisa. Kweli?
Yeye ni mtu wa kanisa.
Na yule ambaye mnafanya naye content wakati ule sijui nini?
Yule ni mpenzi wangu tu.
Okay, wait a minute.
Hakika.
Wait a minute.
Yeah.
Yule ni mpenzi wako wa sasa ama ni ex wako?
Si kuna yule, wako wawili, kuna mwingine ni ex, speaking honestly from the heart.
Yule mwingine ni ex. Na venye alikam akaja tena round ya pili, nikasema tutaandaa content like you are my ex, uko na mtoi wangu, na kuwa nakuja always kumsalimia. Ndio hiyo tukaenda nayo, lakini ni ex wangu.
Na ni ex wa kweli katika real life.
Yeah, sure.
Na yule ambaye ulisema ni mkeo, mmefanya naye content?
Yule nafanya naye content, ule mweusi mdogo mdogo hivi, yule ndio niko hapo napumzika tu kama mpenzi.
Okay, una mke, una mpenzi na una ex. Na wote unafanya na kazi pamoja.
Wapo hapo, they are very comfortable.
And they know each other.
No, they don't know each other. Kwa nini wajue? Kwani wewe hujui kuwa mwanaume? Hata wanawake tu wanatushinda, anaweza kuwa na wanaume 5 na wasijuane. Yeah, mi niko na hao wao na mahusiano, niko na manake, I mean niko na 3 relationship na zote zina work poa. Na kuna wewe ambaye uko na one relationship na inakusumbua.
Inakuvuruga.
Kwa mpigo tena zaidi.
Na pia bado katika hao watatu na wahesabu, hujahesabu mashalavu. Manake sio kwa mchezo ule.
Asa mashalavu just for fun.
Unagusaga wewe.
Yes, ni hiyo just for fun tu. Ni just for fun. Hujai date for fun. Na mbona tufiche? Kuna vitu unaweza ficha kwa social media kila kitu, lakini it's real. Mimi unaona tu tuna date na mwingine.
Lakini Watanzania nanyi pia mnapatiaga umaarufu watu kila kitu. Yaani Masha amekuwa maarufu tu kwa sababu ya chuchu.
Yeah, Tanzania tunapea mtu umaarufu na utajua wewe utafanyaje na huo umaarufu.
Yaani unapewa tu.
Na nyinyi mbona mlipea Steve umaarufu?
Steve Simple Boy. Ah, yule msanii mkubwa sana.
Yes. Lakini mlipea tu umaarufu.
Ah, ni msanii mkubwa, anaimba vizuri.
Anaweza, ana talanta.
Anaimba vizuri. Unaona mpaka umemfahamu.
Ana talanta.
Kijana handsome boy home and away.
Mimi nilimjua tu kwa maana alikuwa mmemleta kwa uso wetu tukamfahamu hapo, lakini
hakuna talent.
Ako na talent. Yeah. Yeah, anaimba very good. Yeah, nyimbo zake zinanibariki sana.
Ujue boda zetu tunaweza funga, utabaki hapa.
Sasa sinabaki nyumbani. I think people become forgetful.
Pigo tena zaidi.
Mimi si Mtanzania.
Wewe unabaki kwenu.
Yeah, niko hapo na tunaandaa hapa ndoa ya baba na mamangu.
So unasema kwamba Rose Muhando na Pastor Lumbasi watakuja kuoana one day.
Sio watakuja kuoana. Soon they are going to announce siku ya harusi. Juu hata hivi nimekuja temu hii ni hayo mambo tunashughulikia.
Kwa hivyo wewe ndio umemuunganisha Rose na baba ama?
Hata unaona yeye baba ni mtu wa huduma. Sasa alinikuta Tanzania nikiwa karibu very close na nani? Na Rose. Akaniambia okay, si umfanye siku akuje kwa nini kwa crusade yetu.
Na ukamfanya akaja.
Ndio nikaenda, Akaja. Ameshakuja many times. Naona vile alikam wakawa wao wana private talks.
Waka vibe.
Yeah, waka vibe. Mimi napenda Rose. Sasa kuna ubaya Rose akiwa mamangu.
So
Hakuna ubaya.
Juu mamangu original ako busy.
unasema apendwaye na baba ndio mama. And vice versa.
Sasa pale si unaona tu nitafu. Au nyinyi mnaona gere Rose akiwa mamangu?
Tuna gere ndugu yangu
Au watu wanaona gere nani Lumbasi akiwa babangu. Sasa shida ni gani?
Hakuna gere.
Uko na baba yako, niko na baba yangu.
Kila mmoja akae na baba yake.
Hebu focus na baba. Kwa soon tutakuwa na big harusi. Kwa furahieni mmewaoa wa Tanzania.
Naam.
Yeah.
Kennedy Sheundu Mombasa Changamwe locked in, show iko sawa, Bill Nambari kwa jamaa ako sawa sana, nimecheka yangu yote.
Sasa nyinyi hamjui tu, wacha hivi vitu wanavyosema hewani. Vile vitu walivyotuambia Off air.
Off air.
Ameuliza kuna imepotea.
Nashangaa. Pale Tanzania kaka, wasanii ni wengi na saizi mmewakasirikia kwamba hamwapatii views. Unakubali nani pale Tanzania katika wasanii wakubwa wakubwa?
Kwa pale Tanzania wasanii wakubwa ninao wakubali ni Rose Muhando.
Au wengine wote?
Hao ni wa gospel.
I don't know
Sasa tuambie wa secular.
Kwani mtu wa gospel si msanii?
Si Eh.
Mtu wa secular. Secular namkubali Lady Jaydee na Maua Sama basi. Ndio Maua Sama ex wangu basi.
Oh, Maua Sama is your ex.
Yeah, sure.
Maua Sama mmoja huyu.
Yeah.
Kaka usiseme vitu alafu tuje tupokee barua ya wakili.
Na unaona hata tulikuwa kwa project yake ile ya nini ya Zai na Kupenda. Yeah, ndio hiyo bado nilikuwa niko.
So Maua Sama is your ex.
Tena sio ex, favorite ex.
Ala.
Expensive ex.
Mulidate kwa muda gani?
For 1 year and a half hivi.
And you did everything that people in love do.
Like what? Everything. Unaona unaweza date na mtu na usido vitu vyenye. What do you want to say? Wewe unaweza date na mtu 1 year and a half na hamjakuwa kama hiyo ni dating au kikosi cha maangamizi. Yeah. Kwani unaona gele Maua Sama kuwa ex wangu?
Like Maua Sama cannot date you, bro.
Why?
I know Maua Sama personally.
Why?
I know her personally. I know her taste.
She can't date you, but she can date me.
Linaloshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. So do you think anaweza date mtu wa namna gani? Mwenye ako na mabawa?
Mawasama ninayemjua. Mawasama ninayemjua mimi.
Ni huyu huyu.
Yani Tanzania is one big bedroom.
So unasema uliiokota.
Yeah. Lakini ilikuwa before atoe hiyo nyimbo ya Iokote.
Ala.
Oh.
Okay.
Mimi nilianza na yeye hapo kwa hiyo Zai.
Ehe.
Yeah, na
Haya, hao ni wasanii wa kike. Wa kiume unapenda nani?
wa kiume
Yagaya. Yagaya.
Bombo Kla. Yeah.
Haya, hao ni Tanzania. Hapa Kenya ni msanii gani unamkubali?
Hapa kwa Kenya namkubali nani? Ni aje mzuka. Niko na talent.
Kaa gani?
Naweza fungua bla bila kwa mkono mmoja. Ndio huyo.
Meja.
Yes, mind.
Meja, Meja na Kushman.
Naam.
Yeah, Kushman, yeah, those are tunapenda.
Kushman huyu comedian huyu. Na ni pastor pia by the way.
Yeah, ni comedian. Oh, sure. Mi naona tu nyimbo zake kwa social.
Ni pastor yule. Yule ni pastor na yani yuko vizuri sana.
Wewe unasema Mankushi, anasema Kushman Mgenge.
Mankush. Ni Kushman au Mankush?
Mankush. Ni Mankush. Si huyu ambaye anatoa pia maelezo lakini yako na kama comedy comedy hivi, sio?
Subiri. We ameimba kama we pesa huwezi nipea stress. Stress juu ya mapenzi ni ufala.
Huyo ni upi huyo?
Kushman.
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 Yeah, nafikiri labda si celeb sana.
Hayupo vizuri.
So Harmorapa,
Harmorapa ni nani?
Msanii wa kwenu
Hatuna Harmorapa. Labda wa Kenya. Labda hapana.
uko. Harmorapa mumjui?
Harmorapa doesn't exist.
Ala.
Hayupo hapo, hatusimuoni kabisa kwa system.
Lakini kama unapenda Kushman, unapenda vitu eh?
Yeah.
Maana yule ni pedi wa magenge.
Yeah, sure. Mimi pia ni
So ushawahi ku smoke weed?
No.
Hujawahi?
Niseme ndio ili nikamatwe.
Haya, hiyo ni ya redio. Sasa sema ile ya kweli.
Ile ya kweli kama mmezima mic.
Atazima. Zima bili.
Tufanye amezima mic.
Ehe.
Yeah, nilifunzwa. Lakini sikuelewa.
Ulikoa sana.
Nilikohoa sana mpaka damu.
Naam. Naam.
Sasa nimeelewa kwa nini unampenda Harmonize.
Yeah. Unaona hiyo ndio saiko yangu.
Eh.
Yeah. We uogopi.
Pigo tena zaidi. Bro, what's your take about Uncle T?
Uncle T doesn't exist in my brain. Ni vile ni wale watu ambao wameamua kuharibika. Basi, unaona.
So wewe yani hauna lolote kusema.
Hata siwezi mpea mileage. Niseme nini? Mtu ameamua kuharibika utasema nini?
Unadhani Uncle T ana clean sheet?
Mfano saizi mtu ameamua kuwa mtu mzuri utasema nini?
Hakuna.
Hakika Ruben.
Ruto ameamua kuwa rais, unaniuliza mimi niseme nini? Ni yeye ndo ameamua.
Hakika Ruben. Bili mimi anakuuliza unadhani ana clean sheet?
Nikiskani sioni. Najaribu kuskani sioni. Sioni.
Lakini anasema ana mtoto, ana mke na wanaishi tu vizuri.
No, ana mtoto lakini mke ndo anataka kuoa saizi. Amesema hivi karibuni ataoa.
Anataka kuoa sasa. Kama akioa jambo zuri. Unajua mtu akiwa yuko kwa hiyo side ya forex, then akasema anataka kuoa.
Ni kama amebadilika.
Ina sound poa, ni kama ataelekea kubadilika. Ukisema huwa sikuli wali nini rice, then tukaona siku umesema nipe nijaribu. Tunasema huyu siku moja atakula. Ni sawa kama venye mtu anaweza akasema hebu nijaribu kuondoa clean sheet, ndio ataenda ataondoa kabisa. So kama yule wa huko anajaribu kidogo kusema anataka kuoa, unaona hiyo mtu kuambiwa wewe ni mtu wa forex, then anakata mini hata yeye hapendi.
So
Lakini asipokataa.
Hakuna
unasema yale yote yanayochangiwa yanachangiwa na uvivu tu wa kuokotana.
ni uvivu tu wa kukula hiyo kitu. Ni uvivu tu. Na mbona wasichana wako wengi? Na tena ukiwa celeb una pick tu, huyu namtaka, huyu simtaki.
Yaani unajiuliza mtu anaamuaje?
Ni anaamua tu, kama wewe unavyoweza ukaamua saizi ukawa unatembea na wake za watu, hata yeye anaamua hivyo. Unaona ni sisi tu. I don't promote them, lakini ni sisi tu tunabagua dhambi hii kubwa,
Hii ndogo.
Na hii ndogo.
hii kubwa zaidi, lakini hakuna moto wa watu wa nini?
Wa forex.
Wa forex na moto wa wanaokula wake za watu.
Zambi ni zambi.
Yaani wote tu ni section ni moja tu.
Ni kweli.
Na kuteseka ni kule kule. Mtu akasema unajua hawa watu wa forex wataungua sana. Kuungua ni kuungua. Uko jehanamu, uko jehanamu tu kwa kweli.
Haijalishi makosa.
Haijalishi unaungua kidogo au unaungua.
Ati hawa moto wao utakuwa mkubwa, hata uwe ni mdogo ni unaungua tu. So unaona kuna hasara kubwa. Mi naweza sema ni wao wameamua uchaguzi mzuri juu hata watakuwa wakiungua, watakuwa wakikaa na kusema ni halali niungue, ongeza kuni, ongeza kuni.
Maana nimeenjoy.
Alafu kuna wewe ulikuwa unaenda church huku una chat. Kuna wewe ulikuwa unaenda church unaiba fungu la kumi, au wewe kuna wewe ukusaidia mtu mwenye shida na utakuwa ukiungua hapo ukisema gai, ningejua tu nijiachie.
Au sio?
Ningejua tu nijiachie.
Tatizo ni moja tu hakika. Wakifika huko wakisema ongeza kuni, yani wao duniani na akhera.
Kuni kwenda mbele.
Pale Tanzania. Na ya WCB ni hohoho.
Wanang'ang'ania hoho.
Ya wote ni hohoho.
Lakini kiungo tu cha kupikia hicho.
Basi wao wote ni hohoho.
Ala.
Ya hohoho.
Lipo jambo hapo. Wewe uogopi?
Lipo jambo. Naogopa, naogopa sana.
Hakika Ruben, upo Kenya, Nairobi.
Itadhuru.
Na Gigy Money pia yupo Kenya wakati wewe upo Kenya. Hivi kuna project yote mnafanya ama kila mmoja amekuja kwa zake tu?
Labda hata wamekuja kudeti hawa.
Sasa kuna ubaya mimi nikideti Gigy Money?
Ha, tujasema kuna ubaya.
Mnaona gele?
Ah, ah.
Inadhuru?
Wala.
Haidhuru.
Haidhuru.
Sasa kuna ubaya kwa sababu yeye ni msichana na mimi ni kijana mdogo kabisa. Unaona? Ana uhitaji, nina uhitaji wa penzi.
Kwa hiyo unasema ni sadfa ama mmekuja pamoja?
Tupo hapo tukikutana kila wakati sometimes, lakini we don't publish it kwa sababu not officials, hatujaja kwa ajili ya vitu vya fans. Yeah, kwa hiyo tunakuwa tunaonana tu kwa ajili ya ni kufurahishana tu basi.
Yenu ni only tu. Oh.
Hiyo ni one take tu basi. One take mnaweza mka take two basi, lakini si official. Yeah.
Lakini wanasema amekaa sana na Mwakibete, Chief Godlove.
Ukiingia kudate na mtu ama ukianza uhusiano na mtu, mind your business. Hata ukiingia kwa daladala, mi nimekuja nimekaa hapa kwa kiti, nimeuliza alikaa nani hapa? Kaa as long as uko comfortable, kaa hapo.
Naendelee maisha.
Imetosha.
Mambo ya alikuwa hapa nani, ni yuko aje, atakuja nani? Umepewa kiti, kaa.
Kaa.
Basi.
Huku kupenda kukaa mtakalia vitu vingine ambavyo sivyo. Asemaje huyu?
Anasema David Muriasi, huyo jamaa kona ujeuli fulani pamoja kutoka Kajauri.
Tumeamua show ifike saa 2. Jamani, apewe sifa Chief Godlove. Hivi zile pete aliwapa alizosema aliwapa, hivi mtasikizwa hewani na kila mtu alipokuwa pale CBD kwa penthouse.
Ah, jamani ni God.
Ah, ni God.
Sio Chief Godlove.
Hakuna pete pia tunavaa.
Mama show ifike saa 2 juu ya hii story. Nyahururu inasikiza. Huyo boys akuje tena kesho tena.
Ala.
Pigo tena zaidi. Boss wangu, fanya ile kitu.
Faith Musei anasemaje?
Faith Musei anasifu tu bado. Anasema kwamba huyu ni
Mrasia mweusi. Sasa mtu sawa, mtu wa wapenzi na ex.
We, yeah.
Bismillah.
Hii si ya kusahau.
Atenene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Hakika Ruben.
Yeah.
Katika maisha yako yote ya ujanani, ujahilia na mpaka sasa umekuwa mtu mzima, ni kitu gani kimoja maishani mwako ambaye kimewahi tokea ambacho hujawahi kukisahau?
Kitu kimoja ambacho kiliwahi kunitokea na sijawahi kusahau, kuzaliwa.
Ndio.
I was so shocked, like what happened? Ndio hiyo huwa si, ndio maana unaona kila mwaka nasherekea. Nilikuwa shocked. Surprise duniani ni moja, ni mbili tu, kuzaliwa na hivi vitu vingine hakuna vitu unaweza sema vimekushock.
Maana unavipanga.
Kuzaliwa mpaka leo hii sijui nilitokea wapi.
Like pa huko duniani.
Yani mpaka leo I'm confused. Nimetokea wapi?
Do you remember that day?
I remember I was so shocked. Kila kitu chenye nilikuwa nikiona was new thing.
So
Nikiona watu sijaiona watu.
Ulivyokuwa tumboni mwa mama pia ulikuwa unaona vitu ama ulikuwa umefunga macho?
Ndio huko sasa nifumba macho, unaniuliza niliona nini kwa nani? Si macho unafungua huko kulikuwa na fluid tu. Hiyo nimetokea tu. Pa ndio kwanza naambiwa huyu hapa utamtumia kama babako, huyu utamtumia kama mamako. Basi ndio hao nawatumia mpaka leo. Pa nakutana na Rumbasi huyu hapa. He, huyu si Robert Rumbasi huyu? Haya, huyu utamtumia kama babako. Hakuna selection. Juu sikuwa najua watu. Kama ningeambiwa selection nifanye sahi ningechagua labda huyu na huyu. Lakini muda huo nilikuwa shocked.
Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa nanilia hapa Iringa.
O, Iringa.
Ndio nikakaa like 5 to 4 months Nikakuja huku tena. Yeah, so, nimekuwa mtu.
Ah. So unakumbuka hizo move zote?
Oh! Yani ilikuwa ni ajabu.
Ulilia vipi ulipozaliwa?
Sasa mara kwanza uliopewa maziwa ulihisi nini?
How was it? Haikuwa ina test poa, lakini baadaye nikazoea. Sikuwa nime experience. Imagine ukizaliwa hu experience kitu, kila kitu ni nini?
Kipya.
Kipya.
Ni kipya. Ukilia, afu pia ujue sikuwa naweza kuongea sana kwa sababu nilikuwa sijajua lugha. Kama ambavyo sijui Kiluhya saa hii. Kwa hiyo kuna muda unakuwa unasikia unawashwa mgongoni, mtu anakupa maziwa. So tulikuwa very, yani hiyo ndio kitu siwezi sahau.
Confusion.
Hakuelewi.
Unaona wewe unawezalia usiku, unasikia joto, mtu akwambie huyu mtoto mfunike, labda anasikia baridi.
Baridi. Kumbe ndo anazidisha.
Na huwezi ambia mtu. So ilikuwa ni siku ambayo siwezi sahau. Siwezi sahau.
The day you were born.
Hiyo siku nimezaliwa.
Hakika wewe ni mjinga sana.
Asante nawe pia.
All the way from Tanzania anasema interview bomba sana. Anasemaje kaka huyu?
Huyo naye ati haezi sahau siku alizaliwa.
255.
Kwani alijiona akizaliwa?
Whether did you see yourself?
Unajua kama we hukuona haimaanishi watu wote. Ukiona kitu we hukielewi haimaanishi watu wote hawafanyi nini?
Hawakuona. Hawakielewi.
Hawakielewi.
Kama we huwezi kaa hapa kwa mic useme yo pale Tanzania, haimaanishi watu wote hawawezi. Unaona? We huwezi mambo ya forex, kuna watu wanaweza. Kwa haimaanishi kama we hukuona wote hawaoni. Mimi niliona. Unabisha ulikuwepo. Wewe uogope.
Bwana, thank you so much Hakika Ruben kuongea nasi hapa Radio 47.
You are welcome.
Bro, we love your content.
Thank you so much.
You're doing an amazing job, bro. Bwana, shukran sana kaka.
Glory to God.
Yaani sina la ziada mimi bro.
Yaani angalia, nenda nyumbani.
Twende. Bwana, ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.